Sasa yale maono ambayo Mungu alinionyesha mwaka 2011 mwezi wa 6, nikiona niko kwenye mpaka wa Mozambiki na sasa tunaingia huku nyuma kuna jeshi kutoka Tanzania, wanawake na wanaume, alafu nikasikia sauti inaniambia songa mbele, na nikawa naona kama kuna vita inanipinga mimi kuingia, lakini baada ya hapo nikasikia sauti inasema songa mbele. Ghafla nikaingia nikavuka mpaka tukaanza kuteka, na nikaona tumesimika bendera katika majimbo yote ya Mozambiki, wilaya zote na vijiji, bendera zikapepea zimeandikwa Uhuru wa Yesu Mozambiki. Kwa kweli sasa ndoto ile na maono yale, nashukuru Mungu. Hapa tuko katika eneo la Nampula, na Nampula pia ni miongoni mwa majimbo katika nchi hii, na ndio jimbo lenye watu wengi sana hapa Mozambiki. Idadi yao kama uonavyo wanafika jumla 6,649,881, na wanaume wanafika 3,241,895, na pia wanawake idadi yao wanafika 3,407,986. Hii ndio idadi ya wakazi wa jimbo la Nampula. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ya kwamba tayari jimbo hili tumeshapanda makanisa na jumla tuna makanisa yapatayo 4. Tunayo makanisa 4 ambayo yamepandwa katika mkoa huu au jimbo la Nampula, na ni eneo ambalo Bwana ametupa kwa ajili ya kazi yake. Tunaye mchungaji Lopes Maita yuko hapo katika jiji hilo, mchungaji Joyce pamoja na mchungaji Vitani Daudi pamoja na dada mmoja kule Nakala anaitwa Zita. Kwa hiyo tunashukuru ya kwamba kazi hapa inaendelea na tunahitaji ule moto ambao tayari umepandwa uzidi kusambaa katika wilaya mbalimbali ndani ya jimbo hili la Nampula. Na hili eneo la Nampula tayari tuna vibali ambavyo tumepewa kutoka ofisi ya dini ya mkoa, ofisi ya dini ya ofisi ya kamanda mkuu wa polisi wa jimbo. Wameturuhusu kufanya huduma kila mahali, na pia wakihitaji ushirikiano, kwamba tukihitaji ushirikiano kutoa ripoti katika vituo vya polisi, na wako tayari kutoa polisi kwa kuweka ulinzi katika maeneo tutakayofanya huduma. Tunamrudishia utukufu Mungu wetu, na zaidi ya yote tunamwomba Mungu alete watendakazi katika shamba lake na hata watu wa kusaidia kusapoti huduma, ili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kutembea kwa haraka. Tunahitaji viwanja, tunahitaji vyombo vya kuhubiria, tunahitaji vyombo vya usafiri, tunahitaji nyenzo mbalimbali kwa ajili ya kufikia maeneo mbalimbali katika taifa hili. Kwa hiyo tunapoangalia katika nchi yetu hii tunaona kwamba hapa Msumbiji na umisheni unazidi kwenda kasi, na zaidi tunaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Yale majimbo machache yaliyobaki Mungu atatusaidia kuweza kuyakamata ndani ya muda sio mrefu ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu hapa nchini Mozambiki. Tunamrudishia Mungu wetu tukufu. Tunashukuru kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Askofu mkuu wetu Dr. Barnabas Mtokambali, pamoja na uongozi wa idara, pamoja na kanisa la nchi mnaoendelea kutuombea, hata baadhi ya wadau kutoka maeneo mbalimbali hapa ulimwenguni. Tunahitaji Mungu zidi kuwabariki na kazi yako isimame katika taifa hili. Mimi Missionary Obed Blomela ninakushukuru kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Amen. Ninashukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu. Tuko katika kuitamalaki nchi ya Mozambiki. Nimekuwa na safari na katibu wetu mkuu wa kanisa ndugu yetu Celestino Lopes Maita, na tumekuwa na safari ndefu kwa sasa. Tumekuwa na maono ya kufikia majimbo, tumekuwa na malengo, tumekuwa kwenye jimbo la Cabo Delgado, tumekuwa kwenye jimbo, tumefungua makanisa katika jimbo la Nampula, tumefungua kazi katika jimbo la Lichinga, tumefungua kazi katika jimbo la Zambezia. Kwa hiyo tumekuwa na dhamira na mikoa ambayo bado hatujafika, wao wanaita majimbo, ni jimbo la Manica, jimbo la Tete pamoja na jimbo la pale Sofala, Beira na Inhambane na Gaza. Kwa hiyo katika kipindi hiki mwaka huu tulikusudia kabisa ya kwamba tuanze safari ya makusudi kufungua kazi mpya katika maeneo haya, na hatimaye Mungu ametusaidia. Tumesafiri kilomita 1063 kutoka Nampula mpaka pale Manica, na hatimaye Mungu ametupa neema, tumefika Manica. Lakini baada ya hapo tulianza safari tangu juzi kutoka Manica mpaka jimbo la Chimoio ambalo linaitwa Tete.
No. Tumetoka Chimoio katika jimbo la Manica na tukasafiri kuja jimbo la Tete. Kwa hiyo mpaka sasa ndio tuko katika jimbo la Tete, na hiki ni kibao kinachoonyesha mkoa, na pale pembeni tumeona idadi ya wananchi walioko katika jimbo hili la Tete, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tumesafiri kutoka pale Manica mpaka Tete kilomita zipatazo 385, na hatimaye Mungu ametusaidia, tumemaliza, tumepokelewa vizuri, na tunashukuru kila mahali tunapoenda tunamuona Bwana. Tunahitaji maombi yenu, tunajisikia vizuri kuitamalaki nchi ili tuweze kutimiza kusudi la Bwana katika taifa hili. Mungu awabariki, na hii ndio safari yetu, tumetokea huko na Mungu anatulinda na ajali za barabarani. Kama unavyoona pale gari lilidondoka na gari letu hili hapa muhimu sana, na tunaendelea na kazi hii ambayo Mungu ametupa kuhakikisha Mozambiki tunasimika bendera kila mkoa, kila wilaya na kila vijiji, na tunaamini Mungu atatusaidia. Mbarikiwe sana wadau mlio na mzigo wa umisheni, Mungu awabariki. Endeleeni kuombea kazi ya Mozambiki na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko hapa katika jimbo la Sofala, na ili jimbo la Sofala ni jimbo ambalo liko ndani ya mpango wetu kulifikia kwa ajili ya Injili. Tunahitaji maombi yenu. Ili jimbo la Sofala kama unavyoona, takwimu ya mwaka 2023 inaonyesha kwamba jumla ya mwaka huu, jumla wakazi wa Sofala wanafika idadi ya 2,674,787, lakini wanaume ni 1,303,851, na wanawake idadi yao katika jimbo hili la Sofala ambalo ni Beira lina jumla ya watu 1,370,936. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekanyaga katika jimbo hili la Sofala na tunajisikia vizuri sana kwa sababu Mungu ametupa, na hata katika maono Mungu aliyonionyesha mwaka 2011 tarehe ile mwezi wa sita, Mungu alinionyesha tukisimika bendera zilizokuwa zimeandikwa uhuru wa Yesu Mozambiki, na hivyo majimbo yote bendera zilipepea. Sasa yale niliyoyaona miaka zaidi ya 12 sasa iliyopita, sasa tunayaona kihalisia ya kwamba tunatamalaki nchi hatua kwa hatua. Lakini tunashukuru Mungu kwamba eneo hili Mungu pia ametupa, ni kwamba katika mpango uliopo tumeshaweka kituo pale Manica ambacho kitasupply huduma kutoka pale moto utawaka Tete, moto utawaka Shope, moto utawaka mpaka Beira. Kwa hiyo tunamuomba Mungu na tunahitaji maombi yenu zaidi. Tunahitaji Mungu atusaidie tupate viwanja, tupate watumishi wenye mzigo, tujenge majengo pale na tuhubiri Injili, tupate vyombo ili kazi ya Mungu isonge mbele na tuweze kuuteka ufalme wa shetani na kujenga ufalme wa Mungu. Tunaamini Mungu ni mwaminifu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake.
Agradeço muito a Deus pela sua graça.
Hapa niko Nampula,
Aqui estou em Nampula,
lakini ni baada ya kuwa na safari kule Chimoio.
mas foi depois da viagem que fiz a Chimoio.
Tumefika Chimoio na huyu afisa ni afisa wa dini afisa wa mambo ya dini mkoa wa jimbo la Chimoio,
Chegamos em Chimoio e estou aqui ao lado do nosso líder também da província de Chimoio, na parte dos assuntos religiosos, e quem nos recebeu lá em Chimoio.
na ndiye ametupokea pale Chimoio, isipokuwa tulipofika ofisini kwake hatukuonana naye,
Mas quando chegamos no gabinete já não estava lá
na baadaye yeye alikuwa amesafiri kikazi akiwa Nampula,
e havia saído para Nampula a missão de serviço.
lakini tulipowasiliana naye alipenda tuonane naye.
Mas quando nos comunicamos, desejamos nos encontrar.
Kwa hiyo leo asubuhi tumekuwa na wakati mzuri kuwa naye,
Então, essa manhã tivemos o privilégio de nos encontrar
na pia nipenda aje kututembelea kwa kanisa letu la hapa Nampula.
e eu desejei que viesse nos visitar na nossa igreja Nampula.
Sasa tuko hapa Nampula, amekuja kutuona.
E agora estamos aqui em Nampula, veio para nos ver.
Mimi askofu mkuu wa kanisa la Igreja de Deus para o Mundo
Eu, como bispo geral da Igreja de Deus para o Mundo,
na missionary Obedi Bromela
e ao mesmo tempo como missionário,
ambaye nimetumwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini,
enviado pela Igreja de Deus de Tanzania aqui em Moçambique,
Nimejisikia vizuri sana jinsi ambavyo serikali ya Mozambiki imetupokea
Me sinto muito feliz de forma como o governo moçambicano nos recebeu
na kila mahali tunapoenda tunapata ushirikiano mkubwa sana.
e qualquer lugar onde estamos, nós recebemos grande colaboração.
Ya Mungu awabariki serikali ya Mozambiki
Deus abençoe o governo de Moçambique
na Mungu ambariki ndugu yetu hapa ambaye amesikia vizuri tuwe pamoja naye leo.
e também Deus abençoe o nosso irmão, nosso líder que está aqui, que nos visitou hoje.
Na tunashukuru Mungu kwamba ametukaribisha sana na kuonesha nia ya kushirikiana na sisi katika yale ambayo tutahitaji tupate msaada kwake.
E agradecemos porque ele mostrou o desejo de nos recebeu bem e toda a colaboração.
Yeah, anaweza pia nimkaribisha awe na jambo la kusema.
Deixar-se, talvez tenha alguma coisa a falar.
Nada, só agradecer só essa oportunidade.
Anasema tu kushukuru kwa nafasi.
Yeah. Na jina lake pia.
Talvez também podia dizer o nome como é para os.
O meu nome é Abel de Albuquerque, diretor de Serviço Provincial de Justiça e Trabalho em Manica, e também lido com as confissões religiosas, sou diretor da área das confissões religiosas.
Amém. Amém.
E foi um prazer conhecer o bispo.
Amém.
Pese embora não nos encontramos lá, encontramos aqui, mas dá a mesma coisa, é todo o território moçambicano.
Amém.
Por isso é bem-vindo na província de Manica e vamos ter outras oportunidades, se Deus quiser.
Amém. Amen. Hayo ndiyo maneno ya kiongozi, alikuwa anasema hana ya kusema, ni kushukuru tu, na amejitambulisha na akasema vile vile tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Manica, na hivyo Mungu aendelee kuwatumia.
Asante. Muito obrigado.
Ok, obrigado.
Mwezi wa saba, mwezi wa 4 tarehe 7 ambapo nilifika hapa nikitumwa na kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God katika taifa la Mozambiki tarehe 7 mwezi wa 4 2012. Na leo sasa ni miaka 11, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa tumefikia majimbo ya katika jimbo la Cabo Delgado, jimbo la Nampula, jimbo la Lichinga, jimbo la Zambezia, jimbo la pale Maputo, na hatimaye Mungu tumemuona akitusaidia kwa namna ya ajabu sana. Na majimbo ambayo yamebaki mbele yetu yamekuwa ni majimbo ya Sofala, kule Beira, Manica, Chimoio pamoja na Tete, Inhambane pamoja na pale Gaza, kwa sababu nchi ya Mozambiki ina majimbo 10 na tayari tulikuwa tumeshafikia majimbo mangapi? 5. Tunazo sababu za kumshukuru Mungu ya kwamba mimi na katibu mkuu ndugu yangu Celestino Lopes Maita tumekuwa na safari ya makusudi ili kuja kufungua kazi mpya na kufanya survey. Na hapa sasa tuko katika jimbo la Chimoio ambalo linaitwa Manica. Na hapa Manica kama unavyoona, hii ni population ya wakazi wa hapa katika takwimu zao za mwaka 2023 kwa maana ya mwaka huu. Jumla mkoa huu hapa au jimbo hili lina watu 2,298,753 na wanaume ni 1,111,192 na wanawake 1,018,750, 1,187,561. Kwa hiyo jumla 2,298,753, hiyo ni jumla ya wakazi wa hapa katika jimbo la Manica. Lakini wanaume ni 1,111,192 na wanawake ni 1,187,561. Kwa hiyo hawa ni Mungu ametupa. Na hivi tumekuwepo katika safari hii, tumepokelewa pale jimbo la Manica, na tunamshukuru Mungu ya kwamba sasa Manica Mungu ametupa na wilaya zake zote, ili tuanze kusimika bendera ambazo niliziona katika maono ya kwamba uhuru wa Yesu Mozambiki. Kwa hiyo ninajisikia vizuri ninapokuwa pamoja na watu wa Mungu na ushirika pamoja na ndugu zetu wa Mozambiki ambao tuko bega kwa bega kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninashukuru Mungu na tunahitaji maombi yenu na tunahitaji support yenu, kwa sababu tunahitaji viwanja, tunahitaji ujenzi wa makanisa, tunahitaji tutawanye kazi, tusambaze injili ili iweze kuwafikia ndugu zetu hawa ambao wamefungwa na dini na wengi wanatembea katika maisha ya kutokumjua Mungu. Wanamtaka Mungu wa kweli na wanamtaka Yesu halisi ili abadilishe maisha yao na kuwa huru. Tunaamini ya kwamba Mungu atafanya kwa sababu ni kusudi lake, na tunaamini ya kwamba makusudi yake hayawezi kuzuiwa na nguvu yoyote. Tunamshukuru Mungu katika hiyo kwa mambo makubwa Mungu ametutendea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kuombea Mozambiki, endelea kusapoti Mozambiki, endelea kusugua magoti, usitusahau hata siku moja.